Njia ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Na Yesu tumekuta ameingia wapi?
Msikiti,
Yesu tumekuta ameingia wapi?
sinagogi,
Kwenye sinagogi, ambayo sinagogi ni nini?
msikiti,
Je, Godfrey, wanaoingia kanisani ni dini gani? Wanaoingia kwenye kanisa dini yao ni dini gani?
Kristo,
Ya Kikristo. Godfrey, wanaoingia msikitini wanakuwa dini gani?
Waislamu,
Kumbe Yesu akaingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu,
Muislamu. Takbir. Kwa hivyo mimi na wewe tunafalia tumfuate nani?
Yesu Kristo, Waislamu,
Tuwe nani? Je, Godfrey, uko tayari kuwa Muislamu kama Yesu? Mwalimu, 7:24 Mathayo
7:24 kitabu cha Mathayo inasema 7:24 Mathayo.
inasemaje? Ehe, 7:24 Mathayo inasemaje? Soma andiko.
Huyo mwenye anataka ufafanuzi aje kwa meza.
7:24
7:24 inasema
inasemaje? Ehe,
kwa kuwa 7:24 kukawa msukasuko.
7:24. Ehe, 7:24 Mathayo.
Basi kila asikiaye haya maneno yangu na akayafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ehe, naam. Ehe, mpatie Godfrey mike. Godfrey, Yesu anasema kila atakayesikia hayo maneno yangu, sawa, na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye nini?
Akili,
Wewe umesikia maneno ya Yesu, sawa, ukiyafanya utafananishwa na mtu mwenye nini?
akili,
Mwalimu 26.
Na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Ehe, asiyafanye. Mpe Godfrey mike. Godfrey, na kila atakayesikia maneno yangu na asiyafanye atafananishwa na mtu.
mpumbavu,
Kibaki anasemaje? Kubafu, sawa. Je, wewe uko tayari kuwa mwenye akili ama mpumbavu?
mwenye akili,
Na ukiwa mwenye akili utamfuata nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Uingie wapi?
Msikitini.
Je, uko tayari? Wewe unaharibu wewe, wacha kuharibu mkutano. Wewe fanya heshima kabisa. Godfrey, tumesoma Biblia na tumesoma Qur'ani.
Tumesoma Biblia.
Biblia inaweza kudanganya?
Hapana.
Na tumekuta Yesu kwa mujibu wa Biblia alikuwa dini gani?
Muislamu,
Na wewe unafalia uwe nani?
Muislamu,
Wasemaje Godfrey?
hapana.
Bado. Hebu mpatie maiki ndugu. Ndugu, chukua maiki. Habari gani?
Mzuri sana.
Hebu kaa hapo kidogo. Ndugu yangu, mimi naitwa Saidi Abdi Moiriri Arapu Mukwaru Kwara Arapu 9. Wewe unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Edward Mwiti.
Edward Mwiti Muga Nimbie kuga Morome Agotire na mante Morome.
Ehe. Nikwega. Aleko salam. Eh.
Haya, asante sana Morome.
Ehe.
Uko na swali gani? Naona umekuja unaangalia Biblia haraka haraka. Uko na swali?
Eh.
Swali lako?
Swali langu lilikuwa hili.
Ehe.
Nilikuwa nataka kufahamishwa mahali Yesu, Biblia inasema Yesu akaingia msikiti sinagogi la Wayahudi.
Asante sana. Unataka mahali wapi Yesu akaingia sinagogi, msikiti wa Wayahudi, sawa?
Ehe.
Je, nikikuonesha utamfuata Bwana Yesu?
Eh.
Utamfuata?
Eh.
Haya mwalimu, Luka 14:6
14:4
4:16 4:16 Luka.
Inasema akaenda Nazareti,
Ehe, tunaambiwa Bwana Yesu akaenda Nazareti, na tena ni hapo alipolelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
kama ilivyokuwa desturi yake. Mpe maiki. Umeniambia unaitwa nani?
Naitwa Edward.
Edward.
Ehe.
Tunaambiwa desturi ya Bwana Yesu siku ya Sabato alikuwa anaingia nyumba inaitwaje?
Sinagogi la Wayahudi.
Sinagogi la Wayahudi, sawa?
Ehe.
Tabia yake alikuwa anaingia katika nini?
Sinagogi la Wayahudi.
Je, wewe unajua nini maana ya sinagogi?
Hapana.
Haujui maana ya sinagogi.
Hapana.
Je, walioandika kitabu cha Biblia wanaweza kutudanganya? Kwa sababu wameongozwa na Roho wa nani?
Hawawezi.
Je, waandishi wa Biblia, sinagogi maana yake ni nini? Mwalimu msomee. Msomee mwalimu. Mwache ajisomee. Soma na sauti. Wazee ningeomba msongee nyuma kidogo.
Inasema hivi.
Songa nyuma kidogo.
Inasema hivi. Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa watu gani?
Wayahudi.
Wayahudi ni dini ama ni kabila?
Wayahudi ni kila mtu.
Wayahudi ni kila mtu, asanti. Sawa? Kwa hivyo kila mtu tunaambiwa sinagogi ni
Mtu.
la kila mtu kwa maneno yako, sawa? Sinagogi ni msikiti wa kila.
Lakini na swali.
Hebu umesema Wayahudi ni kila mtu, sawa? Na tunaambiwa sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi, sawa? Kwa akili yako na kufuata wewe, sawa? Ina maana msikiti ni wa kila mtu, sawa?
Kila mtu.
Wewe ni mtu ama sio mtu?
Mimi ni mtu.
Wewe ni mtu. Kwa hivyo pia msikiti ni wa nani?
Ni wangu.
Na wanaoingia katika msikiti ni Waislamu ama ni Wakristo?
Waislamu.
Waislamu, sawa? Yesu akaingia wapi?
Sinagogi.
Ambao ni msikiti wa kila mtu, sawa? Na wanaoingia katika msikiti ni Waislamu, sawa? Ina maana Yesu kama aliingia msikitini, yeye anakuwa dini gani?
Ya kila mtu.
Mike, dini ya kila mtu ambao ni dini gani?
Kila mtu. Uislamu.
Ya Kiislamu. Takbir! Na Yesu anasema ndiye njia kufika kwa nani?
Mbinguni.
Mimi na wewe mpaka tumfuate nani?
Yesu.
Je, Yesu akikupa zawadi utachukua? Utachukua? Haya mwalimu, Luka 3:11
Luka 3:11 inashuka na kusema kwa wenye kusikiza na kuandika.
inasemaje? Ehe, 3:11 Luka.
3:11
Mbele mbele atawale, onyuma nyuma atawale, okando kando atawale, mwache Yesu atawale.
inasema,
Soma andiko.
akawajibu akawaambia,
Akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili
mwenye kanzu mbili na ampe asiyekuwa na kanzu.
ampe asiye na kanzu mpe. Edward, umesikia maneno? Je, wewe unajua nini maana ya kanzu? Kanzu ni nini?
Kanzu ni niko nayo.
Ogopa Mungu. Ogopa Mungu. Kanzu ni mavazi gani?
Kanzu ni mavazi ambayo huvaliwa na ubiri namna hiyo.
Hii ni mavazi gani?
Ndio hiyo.
Ndio hii, si ndio? Yaani unaona ugumu tu kusema ndio hii. Yesu anasema nikiwa na kanzu mbili nimpe asiye na nini?
Asiye naye.
Naona niko na kanzu mimi. Mwalimu wangu mkuu ako na kanzu. Waislamu nadhani wako na kanzu moja moja wamefua. Najua Ramadhani tunatumia kanzu sana. Wazee alhamdulillah. Angalia wazee wako na nini?
Kanzu
Msomaji yake amefua. Mimi niko na kanzu ngapi?
mbili.
Mbili, sawa. Je, wewe uko na kanzu?
Pana.
Na Yesu anasema kama niko na mbili nimpe ule hana nini?
Ile hana.
Niko na mbili, wacha nikupe moja.
Ngoja swali.
Ngoja. Pana kataa Yesu. Wapi hiyo kanzu? Iko mbali? Iko hapa ndani? Haya, sawa. Ndugu yangu, Yesu anasema nikiwa na kanzu mbili nikupe moja, sawa? Tuseme ni mfano tu, hujachukua, ni mfano nasema. Nikikupa kanzu, sawa? Edward amevaa kanzu, Saidi amevaa kanzu, tunatembea hivi barabarani, watu wale wanakujua watasema haya, Edward amekuwa dini gani?
Uislamu.
Ya Kiislamu. Kwa hivyo Yesu anataka uwe nani?
Muislamu.
Uko tayari?
Swali.
Haya, kabla ya swali, unaamini Mungu ni mmoja? Unaamini Yesu ametumwa na Mungu? Haya, imagine umekuwa Muislamu. Haya, Ustadhi Yusuf. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali kwanza, swali.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Uliza swali brother.
Swali langu ni ile. Biblia inasema ya kwamba mwanamke amepewa nywele ili azitunze.
Ndio.
Na Biblia ikasema ya kwamba ni aibu mwanamume kuvalia kofia.
Wapi hapo? Hiyo sijawahi ona.
Ati ni aibu mwanaume kuvalia kofia? Yaani wewe unataka kuniaibisha? Ushindwe katika jina langu. Ati ni aibu mwanaume kuvalia kofia. Brother, hebu chukua maiki. Hapa uko university nikufundishe kidogo. Patie maiki. Chukua maiki brother kidogo, hapo utatafuta mwaka mzima. Mimi nataka nikusaidie. Uko tayari nikusaidie?
Pana kwanza nionyeshane hiyo kwanza.
Ndio hiyo nataka nikusaidie mahala ulisoma.
Oh.
Si ndio? 22:29 kwanza, alafu msikuje sana. Mufike hapo kwa hiyo speaker. 22:29. Mathayo.
Mathayo 22:29 inasema, na huyo anakaa ni mchungaji, hiyo sauti vile nimesikia akianza kuguruma hapa.
Ndio. Inasema nini?
Nasikia hapana mchezo
Lakini asahau kuna sauti ya shekhe hapa.
kabisa.
Teremka chini.
Inasema Yesu akawajibu akawaambia, Yesu akajibu akawaambia,
Inasema nini? Ndio. Yesu anajibu anasema, mwapotea.
mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko
Kwanza brother, kupotea kwako ni kutojua maandiko. Maliza andiko.
wala uweza wa Mungu.
Na uweza wa Mungu hauna. Msomaji, tumsaidie na andiko ambalo anataka kusema nikivaa kofia ni aibu.
Naam.
Wakorintho wa kwanza 11:5.
Wakorintho wa kwanza 11:5.
11:5. Unapatia bunduki ya kupiga risasi mwenyewe. Teremka chini.
Sawa, inasema bali kila mwanamke
Ndio. Anza mbili pale.
2 basi na wasifu kwa sababu mmenikumbuka.
Ndio. Ndio. Tatu, nataka mwanaume pale.
Inasema kila mwanamume ni 4 asalipo au anapohutubu
Kila mwanaume. Kila mwanaume asalipo au anapohutubu
naye amefunika kichwa,
naye amefunika kichwa,
yuaibisha kichwa chake.
patie. Si ni hapo brother? Kumbe andiko linasema mwanaume akifunika kichwa ni nini? Hebu njoo kijana. Njoo. Mwanaume akifunika kichwa ni nini?
Aibu.
Unajua Kiswahili kigumu kidogo. Mimi nimevaa nini?
Kofia.
Sijafunika kichwa, hiyo ni kuvaa kofia. Wacha nikufundishe na matendo. Nimefanya nini? Saa hii nimefanya nini? Brother, Kiswahili nimefanya nini? Hiyo ndio kufunika kichwa, ndio aibu. Mwanaume usifunike kichwa, lakini kuvaa kofia sio aibu. Msomaji 16:4 Walawi, tumfundishe. Unajua Yesu alikuwa anafundisha kwa mifano, maana wakitazama hawaoni na wakisikia hawasikii. Ndio nikampa mfano. Kuna tofauti ya kuvaa kofia na kufunika kichwa. Mimi nimevaa kofia, sijafunika kichwa. Kufunika kichwa ni ile umevaa, umefunika kichwa. Nimemuonesha lakini ameelewa.
Ameelewa.
Teremka chini.
Wewe kama hujaelewa unakuja meza iko hapa, usipige makelele kabisa, tena roho safi.
Hapo unakuja unakaribishwa, unapewa Teremka chini.
Inasema 16:4 kitabu cha Walawi, ataivaa
Inasema nini? Unasikiliza maneno. Ataivaa
ile kanzu takatifu ya kitani,
kwanza, atavaa kanzu takatifu ya kitani, atakuwa
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
na zile suruali za kitani mwilini mwake.
atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa
Alafu angalia, hiyo ni Taurati, sheria ya Mungu, naye ataivaa.
ile kofia ya kitani.
Maliza andiko.
Inazidi kusema hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Hayo matakatifu mpe. Kumbe kofia ni mavazi nini? Sio aibu, ni Mungu alisema. Tena unavaa kofia na kanzu, sio suti na tai. Suti na tai wapi ilisemekana ni vazi takatifu? Suti na tai ni vazi la kujipamba, sio makosa kuvaa, lakini sio vazi la uchaji Mungu. Unajua siku hizi imekuwa mtu akitaka kuwa mhubiri mpaka anunue suti na tai, ndio inakuwa mavazi ya kuhubiri. Uongo. Mavazi ya mhubiri ni kanzu, kofia, kilemba. Suti na tai na ndio mnazika nayo watu. Si wewe ukifa unanunuliwa suti mpya ya ngiri 8.
Na bukta na saa, alafu unaongezewa na simu mbili, moja inashika Safaricom, mwingine inashika Airtel, alafu unatumbukizwa ndani ya kaburi. Ukifika huko mawasiliano yasikatike. Uislamu ukifa, kanzu nyeupe ama kitambaa nyeupe, unafungwa chini na juu, unatumbukizwa kaburini. Sio mambo ya kupatia watu kazi mingi, unawekwa moshari, alafu wengine wanaanza kutembea na picha yako na kitabu wakichangisha. Hiyo mambo yamepitwa na wakati. Zama za Yesu hakuna mambo kama hiyo. Zamani hakuna mambo kama hiyo. Hii mambo ya kuchangishia maiti ilitoka wapi? Alafu mpaka wenye kuchimba kaburi wanalipwa. Yaani Uislamu ni neema. Sasa hivi nikianguka hapa, hawa Waislamu tu ndio wataenda makaburini, wachimbe kaburi, wengine waende msikitini wapashe maji moto, waanze yaani wananitengenezea maji wanioshe vizuri. Sio hii mambo wewe umekufa umewekwa siku 7, alafu wewe ukita siku ya kuzikwa pengine ni mke wako amekufa, unaenda na 3,000 unapatia dakika. Kabili hiyo sio. Atateka unampatia 3,000 akaoshe mke wako. Inna lillah. Na ndio atateka siku hizi wananufaika sana. Ukipelekea atateka pesa na nguo kuoshee maiti, yeye anaosha maiti kweli, lakini kama umeleta suti ya nguvu, suti ya kuna wengine wanazikwa mpaka na suti ya tenga 20. Atateka akiangalia hiyo suti anasema akiangalia hilo niwe rathiĩ kũrĩo nĩ mũthũa, ndingĩtĩkĩra ũguo. Anavalishwa bukta na ile shati na koti na tai, trouser, atateka anaenda nayo. Si ile sanduku yenu mnapigilia misumari alafu mnaashaga mahala tu hapa kwa kioo pa kuangalilia maiti. Maiti anazikwa bila suruali. Hiyo atateka anaenda nayo. Hatari. Brother.
Tena mwalimu anabeba mpaka bukta.
Wakati mwingine anabeba yote. Ndio tunasema kwenu Waislamu, ukifa unazikwa siku hiyo hiyo. Ama uonako Waislamu wanazika hiyo hiyo siku. Tena ukifa unafanywa nini? Sikiliza maandiko msomaji. Kitabu ni nani? Matendo ya Mitume 5:6.
Matendo ya Mitume 5:6.
Sikiliza, mtu akifa katika Uislamu na katika Biblia inafaa vipi? Kwanza hata afadhali hapa Meru, ukienda pande hii ya Kisumu Ngai andu marĩraga matigaga mathĩnia mũciĩ wa mũndũ ũrĩa ũrakuire. Marĩaga ng'ombe irĩagwo igathira. Twana tũtigagwo tũtarĩ kĩndũ. Acio marĩa, yani kũrĩ nginya gĩkundi maksus. Ukienda pande za Kisumu na Western kuna kikundi maksus cha kulia gĩa kũrĩra mũthenya wa gũthikana. Hao kazi yao unawalipa walie tu. Hawana uhusiano na maiti, hawana uhusiano na jamaa, lakini shughuli yao ni kulia. Yule na tena analia mnofu ukiwa kwa mdomo, anyitĩrĩire nyama kĩhĩndĩ ũguo, ararĩra ona we ũtauma na maithori magagũitĩka. Soma andiko.
Vijana wakaondoka.
Umeanza ngapi?
5:6.
Anza 5:5.
Anania aliposikia maneno haya
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Ndio, ndio, ndio.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda.
Mpe. Anania alipokufa alivalishwa nini?
Sanda.
Sanda unajua ni nini? Wakikuyu wanasema tama, sijui Wameru wanasema nini, kitambaa nyeupe ndio inaitwa sada. Alipokufa alivalishwa sada, tama, kitambaa kia white. Na kabla avalishwe hiki kitambaa anatakana afanywe nini? 9:36 Matendo ya Mitume.
Mnaondokea gari inapita hapo.
Gari ipite. 9:36 Matendo ya Mitume.
9:36.
Matendo.
Na mwanafunzi mmoja
Na mwanafunzi mmoja
alikuwa Yafa, jina lake Tabitha,
alikuwa Yafa, jina lake Tabitha.
tafsiri yake ni Dorcas, yani paa.
Tafsiri ya yule mwanafunzi alikuwa anaitwa Dorcas, yani paa. Wasomali wanasema digi digi, Wakikuyu wanasema gadhuni. Unajua ile swala kidogo ile inatoshana hivi, huwa haiwi kubwa, ndio inaitwa paa.
Ama Dorcas. Kwa hivyo kama unaitwa Dorcas, wewe unaitwa swala. Ni kama vile kuitwa nani? Anaitwa nani? Anaitagwa nani huyu? Anaitwa Anthony.
Nani anasema kuna haraka?
Tafuta, tunamaliza hapo. Tafuta tafsiri ya neno Anthony. Anthony tafsiri yake ni kwamba mwiko ama kukurushi. Kwa hiyo korwo wĩtagwo Anthony, wewe wĩtagwo Nyenje. Teremka chini. Teremka chini.
Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Ikawa siku zile alianguka akaugua akafa.
Ikawa siku zile alianguka akaugua akafa.
Hata alipokwisha kumuosha,
Kumbe ukifa hapo hapo kwanza ni kufanya nini?
Kuoshwa.
Alafu uvalishwe nini?
Sada.
Alafu utazikwa na wanaume. Makaburini wanawake hawaendi kwetu, wanaume ndio wanaenda kuzika. Tena unakufa asubuhi saa 7 umezikwa. Ukifa saa 7 inatakana iharakishwe, by saa 10 umewekwa kaburini. Sio tuache, sijui kuna kaka yake yuko London akuje, sijui kuna fulani, sijui yuko wapi akuje, moke mamuone mamorie. Ukishakufa umekufa. Teri tuweke teri. Ndio Mungu anasema uharakishwe urejee kule. Kama ulikuwa mwenye matendo mazuri, ukutane na matendo yako ndani ya kaburi. Angĩkorwo ũratũraga ũnyuaga chang'aa, ũthiĩ wanjie kũhũrwo makobi kũu kaburi-inĩ. Unajua wengine wanasikiaga Waswahili wanasema adhabu ya kaburi aijuae ni maiti, wanaona kama ni sarakasi na vituko. Kaburini kuna adhabu brother. Unajua wengine wanazikwa kama alikuwa anauza pombe, amewekwa sanduku na chupa inya cia Tusker. Igĩrĩ mwena ũyũ na ingĩ igĩrĩ mwena ũyũ. Brother, kiama kikisimama, wacha kiama hapo kaburini. Kwanza unatwagwa na malaika, siku ya kiama unafufuliwa, unatembea namna hii. Tena unanuka, uko na exhibit mbele ya Mungu. Hauwezi pita mbele ya sirati, unaanguka chini na kuchomeka. Anasemaje brother, wasemaje uwe Muislamu kabla ya kwenda? Najua kule mnaambia wasemaje, nani anataka kuokoka? Hapa kuokoka hakuna, kuokoka ni siku ya mwisho. Wasemaje uwe Muislamu kabla ya kwenda?
Sisemi kitu.
Hausemi kitu. Kuna mwenye swali? Iko swali? Hebu nione Waislamu wangapi wako katika mkutano. Hala, nawaona. Hebu nione Wakristo wa kweli wangapi? Ah, barikiweni. Barikiwa sana, barikiwa sana mchungaji. Naomba nikusalimie mchungaji bana. Mchungaji ni mtu wa nguvu. Hakuna mtu anabeba silaha ya Mungu awe si mchungaji. Ama wewe sio mchungaji?
Mchungaji.
Lazima. Hebu msalimie Saidi. Hebu salimia mchungaji. Salimia mchungaji Saidi. Hakuna mtu anabeba silaha ya Mungu akiwa yeye si mchungaji. Amebeba silaha mbili. Biblia ndiyo silaha ya Mungu. Karibisha mchungaji kabisa. Karibu sana. Hebu mpatie mchungaji mic. Mchungaji, habari ya jioni ya leo.
Nzuri sana.
Naona Ijumaa ya leo ni Ijumaa njema. Mungu ametuwezesha kukaa na amani mpaka sasa, na tunaomba Mungu azidishe amani katika nchi yetu ya Kenya. Mzee wangu na mchungaji, maana wewe sasa una vyeo viwili, wewe ni mchungaji na wewe ni mzee. Unajua uzee ni cheo, ila wengi hawapendi kuitwa wazee, wanachukia sana kuitwa wazee, lakini uzee ni cheo, unapanda daraja kubwa sana.
Sana. Kweli kweli.
Biblia inasema nini kuhusiana na uzee? 19:32 Walawi.
mwondokeeni,
Unawe kule mundu witaga muthee agakwira muthee ni thoguo, muondokeni,
mwondokeeni mtu mwenye mvi,
muondokeni mwenye mvi, heshimuni.
heshimuni uso wa mtu mzee.
Hiyo ni amri ya Mungu, mpatie. Anasema lazima tuheshimu uso wa mtu mzee. Mzee yoyote anafaa kuheshimiwa. Sawa mchungaji?
Kweli.
Mimi nimezungumza mengi, mwalimu aliyetangulia hapa ambaye ni Ustadhi Saidi Mwirigi, ni Mumeru huyo. Usifikirie ametoka mbali, ni wa huku huku kwenyu tu. Anaitwa Mwirigi, jina lake halisi ni Thuranira. Anaitwa Thuranira, baba ndiye anaitwa Mwirigi. Jina la Kiislamu anaitwa Said Abdi. Sawa?
Sawa.
Hivi unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu ama tukuulize swali?
Pastor, wewe ni pastor wa kanisa gani?
NICA.
NICA. Kidogo mimi nauliza kwa kutaka kujua, sio kwa kuchallenge. Nauliza hivi, Yesu aliwahi kwenda NICA?
Hapana.
Na wewe kwa nini unaenda huko?
Ulisema tukutane.
Ha?
Watu wanafaa wawe kukutana kwa kanisa.
Ha? Wakutane kwa kanisa.
Yesu ni muji, ni mti.
Unajua Yesu kuna kitu moja alituambia. Hebu 14:6 Yohana. Leo pastor, kubali tu ufundishwe Biblia. 14:6 Yohana. Unajua hata Yesu alisema mambo haya yamenyimwa wenye hekima, yaani wazee na wenye hekima, yakafunuliwa watoto wadogo. Kwa hivyo usidharau, naweza kukuelimisha. Teremka chini.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia,
Ndio Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba. Patia mchungaji. Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na nini? Na uzima. Sawa? Mimi na wewe hatuwezi kwenda kwa Mungu mpaka kwa njia ya nani?
Baba.
Ya Yesu. Sawa? Yesu ametumia sifa tatu. Amesema yeye ndiye njia. Moja, pili, ukweli, tatu, uzima.
Usiku.
Pastor, ningependa utufahamishe, Yesu aliposema mimi ndimi njia alimaanisha nini?
Ukifuata njia yake itaenda mbinguni.
Na aliposema mimi ndimi ukweli alimaanisha nini?
Yeye ndio inasema ukweli.
Na aliposema mimi ni uzima alimaanisha nini?
Ukiwa na uzima yote itawezekana.
Hebu tuulize maandiko. Pastor amesema ukweli. Yesu aliposema yeye ndiye njia alimaanisha nini? Marko 12:14. Biblia utafsiriwa na Biblia.
Marko 12:14 inasema, hata walipofika walimwambia,
14 inasema nini? Hata walipofika walimwambia Yesu, Mwalimu,
Mwalimu, twajua ya kuwa wewe mtu wa kweli,
twajua ya kuwa wewe ni mtu wa kweli,
wala hujali cheo cha mtu,
maana wewe mwalimu hujali cheo cha mtu, hutaki kujua mtu ni nani ama ni nani. Teremka chini.
kwa maana hutazami sura za watu,
Kwa maana Yesu alikuwa hatazami sura za watu,
lakini katika kweli
lakini katika kweli.
waifundisha njia ya Mungu.
Patie mike. Yesu katika kweli alifundisha njia ya nani?
Mungu.
Ina maana mafundisho ya Yesu ndiyo njia ya kwenda kwa nani?
Kwa Mungu.
Tukifuata yale mafundisho tutafika kwa nani?
Kwa Mungu.
Aliposema yeye ni ukweli alimaanisha nini? 17:17 Yohana.
Yohana 17:17 inasema hivi, 17:17 kitabu cha Yohana
Ndio. Ndio. Inasema nini? Yohana 17:17.
inasema, utawatakase kwa ile kweli,
Ndio. Yesu anainua mikono yake kuelekea mbinguni, akamuomba Mungu akasema, uwatakase kwa ile kweli.
neno lako ndiyo kweli,
Patia mchungaji. Kumbe neno la Mungu ndio nini?
Ukweli.
Tukifuata neno la Mungu tutajua nini?
Kweli.
Ukweli. Sawa? Na uzima. 17:3 Yohana. Biblia inatafsiriwa na Biblia. Teremka chini.
na uzima wa milele ndiyo huu,
Yesu anasema, and this is life everlasting. No toro tene na tene ni guoyo. Na uzima wa milele ndio huu.
wakujua wewe
Makumenyewe wakujue wewe
Mungu wa pekee wa kweli
Mungu wa pekee tena wa kweli,
na Yesu Kristo
alafu ujue Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu.
uliyemtuma.
Patia mzee. Kumbe ili tupate uzima tujue Mungu wangapi?
Na juu.
Mungu mmoja, sawa?
Mungu mmoja mbinguni
Na Yesu ametumwa na nani?
na Mungu Baba yake
Hiyo ndiyo tafsiri ya Yohana 14:6, kwamba tukifuata mafundisho ya Mungu na tukifuata neno la Mungu na tukiamini Mungu ni mmoja, tutapata uzima wa nini?
na milele.
Wa milele. Hebu tuangalie haya mafundisho Yesu aliyefundisha wapi? 4:16 Luka.
4:16 Luka Mtakatifu.
Mimi nashukuru Mungu kwamba Yesu amenifanyia makubwa. Yesu amenifanyia makubwa, amenitoa kanisani, amenipeleka msikitini. Can somebody say amen?
Amen.
Teremka chini.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
kama patia pasta. Ina maana Yesu anayo desturi ama tabia ya Yesu. Tabia ya Yesu anaingia ndani ya nini?
Na hekalu.
Hapo Biblia imetaja sinagogi.
Sinagogi moja hali moja.
Ni hali moja tu.
Hii kanisa na hekalu ni hali moja.
Kumbe Yesu alikuwa anaenda sinagogi, sawa? Na mimi na wewe inafaa tufuate Yesu, sawa? Ina maana hata sisi tunafaa tuende kwa nini?
Na sinagogi au kanisani.
Sinagogi. Wewe na Biblia nani kweli? Biblia, mimi na wewe nani kweli?
Sote tuko kweli.
Tuliambiwa neno la Mungu ndiyo nini?
Kweli.
Kwa hivyo Biblia ni neno la nani?
Ya Mungu.
Ndiyo limebeba nini?
Maneno yote.
Maneno yote. Tuulize Biblia, sinagogi ni nini? Tuone kama ni kanisa.
Sinagogi
Tafsiri ya maneno magumu ya Biblia. Biblia yoyote yenye tafsiri ya maneno magumu ya Kiswahili iko na tafsiri ya neno sinagogi katika leta S. Biblia yoyote, usije ukasema oh, hiyo ni yenyu. Yoyote, enda hata ununue leo Biblia ina maneno magumu nyuma, itakuonesha tafsiri. Teremka chini.
sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Nini? Patia mzee pasta. Sinagogi kumbe ni nini?
Ni msikiti au kanisa?
Hiyo au kanisa umeharibu pasta.
Hakuna, hii inasema msikiti lakini Biblia inasema ni kanisa.
Sio mimi nimesema. Hiyo ni Biblia. Imeandikwa kabla nizaliwe. Na mimi siwezi ongeza wala sipunguzi. Biblia inasema msikiti ni nini?
Ni kanisa.
Rudia tena.
Ni kanisa.
Sinagogi maana yake,
Alafu Molome huyo anaguzaguza pasta. Wewe kama unataka kukaa ukae, kama uwezi unapiga kona huyu. Sio unamsumbua pasta.
sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Nini? Pasta, mimi ni kijana mdogo sana nikilinganishwa na miaka ya Biblia.
Sawa.
Mimi nimekuta Biblia imeandikwa na ikakauka, ikaniambia sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Ina maana Yesu alikuwa anaingia wapi?
Ni msikitini.
Na wanaoingia msikiti kina nani?
Inafaa watu wote waende msikitini.
Inafaa hivyo. Lakini kwa nini wewe pastor uambiagi watu wako waje msikitini?
Wewe naenda msikiti, mimi naenda kanisani.
Kwa nini na Yesu alienda msikiti?
Hii ni kutafiri. Hawa ni wale natafiri sinagogi. Ndio nasema ni msikiti. Na mimi nikitafsiri nasema ni kanisa.
Wale waliotafsiri ndani ya Biblia waliongozwa na Roho wa Mungu ama hawakuongozwa na Roho wa Mungu?
Ni roho ya Mungu.
Roho wa Mungu anaweza kukosea?
Hapana.
Ina maana Roho wa Mungu alisema ukweli. Sinagogi ni nini?
Ni kanisa.
Wewe hiyo ni yako mchungaji, msomaji. 11:29 Mathayo. Pastor, nasikia jambo jipya.
Pasta mzuri huyu. Inasema 11:29 Mathayo,
Ndio. 11:29 Mathayo.
jitieni nira yangu,
Yesu anasema jitieni nira yangu, mujifunze kwangu mimi Yesu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole.
jifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mpe. Inafaa mimi na wewe tujifundishe kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Yesu, kwa kuwa wanyenyekevu, sawa?
Kwa Yesu kuwa mnyenyekevu na wapole
Na tumeona Yesu katika unyenyekevu wake na upole wake anaingia wapi?
kanisani.
Kanisa hakuna. Kanisa kwanza tunapigwa marufuku tusiende.
Kanisa na msikiti. Wewe unaenda msikiti, mimi naenda kanisa.
Maana
Yeye ndio ni hali moja yote.
yote sio hali moja.
Hali moja tu.
Kwa sababu kanisa tumepigwa marufuku tusiende. 11:17 kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Anasema ni hali moja, kwa nini ukujagi msikiti? Kama hali moja ungekuwa unatembea hata msikitini.
Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 11:17.
inasema hivi: lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika,
Ndio. Sikiliza Pastor, Biblia inasema lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika
si kwa faida, bali kwa hasara.
sio kwa faida. Mpe pastor. Kuna mahala watu wanakusanyika Hawapati faida, bali wanapata nini?
Hasara.
Hebu tuone ni wapi hapo, maliza andiko.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki.
Ati wapi? Nami kwa maana kanisani
Kwa maana lazima kuwepo na uzushi kwenu, bid'a.
mpe. Kumbe kanisani hakuna faida, kuna nini? Biblia hiyo,
Tunaenda kuomba Mungu kanisani, si faida.
sio mimi nimesema.
Kanisa tunaenda kuomba Mungu, si kufanya biashara.
Mimi sikatai, mimi sikatai. Mwenye kutuandikia Biblia ametuambia Bwana Paulo, kanisani mnakusanyika sio kwa faida, bali nini? Na nikiona mwini arainirie arauga atiriri,
Tunaenda kanisani kuomba Mungu, si kufanya biashara ya hasara yoyote.
wewe. Na kuna mwimbaji aliimba akasema, shaitani ndũrĩ waingĩrĩire kũ, ũkĩingĩra kanitha-inĩ ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku. Shetani huna huruma, uliingilia wapi? Ukaingia ndani ya kanisa ukaondoa kiti ya mhubiri ukaweka yako. Si ni wimbo huo ameimba Muislamu ama Mkristo?
Ni Mkikuyu.
Kweli kabisa. Na ndio unakuta kwamba
Mkikuyu aliimba hiyo. Aliimba imbo tu kwa sababu ya kujifurahisha apate pesa.
sio kujifurahisha, ni ukweli. Kitabu cha Ufunuo Yohana 2:11 tunauliza kweli kiti cha shetani kiko huko? Is there State House iko huko? Sikiliza, si kwa ubaya, ni maandiko pastor, tunaoneshana. Kufuata dini yangu, ukitaka kufuata Uislamu ni sawa, kama hutaki ni sawa. Hakuna mtu analazimishwa kwa dini. Mimi nakupatia ukweli. Mimi nabomoa tu na kueleza ukweli. Ukitaka kufuata utafuata, kama hutaki potelea mbali. Teremka chini.
Yeye aliye na sikio
Yeye aliye na sikio.
na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Mimi naona pastor sio sikio, ako na mawili. Mungu amemneemesha, amempa masikio mawili, na asikie neno hili ambalo Roho anayaambia makanisa.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, ndiyo anenaye aliye na huo upanga mkali makali kuwili, na pajua
Haya wenye ndio ndio hapo kanisani
ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
cha nani? Mpe. Biblia inasema kiti cha shetani kiko wapi?
Hai, sio kweli hiyo.
Hiyo ni Biblia, ni ukweli.
Sio kweli.
Rudia tena.
Kwa malaika wa kanisa, fungua tu yako.
Aha. Fungua uangalie.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
haya ndiyo anenaye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ndio. Naam. Hapo kanisani cha nani? Na ndio nakuta kuna PCA, KAG, CPK, CCM, ziko nyingi. Umokolino, Kavololokia, Legio Maria, si, kuna ile KAN ile iko hapa chini Kianjai, KAN zimejaa.
Tuondokee gari ipite.
Sasa ni gani ya kweli? Gani ya Mungu? Huyu wa hii hasikizani na huyu. PCA hawaelewani na Sabato. Sabato anasema Katoliki mkubwa yao ni shetani. Sasa gani ya kweli? Ndio tunaambiwa hakuna faida bali kuna hasara, sio mimi. Na ndio Yesu wakati ako duniani hakuna hata kanisa moja. Pastor, wallahi mimi naongea hapa mbele ya Mungu na siapi huo ujinga na upuzi. Zama za Yesu, jumba linaloitwa kanisa halikuwepo, halikuwahi kuonekana hivi ndani ya Jerusalem. Kanisa ya kwanza imejengwa miaka 14 baada ya Yesu kupaa juu mbinguni. Imejengwa huko Vatican, mahala anaongoza Pope anaitwa Francis saa hii. Hapo ndipo kanisa ya kwanza ilijengwa, inaitwa kanisa la Roman Catholic. Hiyo ndio kanisa ya kwanza duniani. Wengine wakaprotest, wakaitwa Protestanti, yani makafiri wa Katoliki walioasi kanisa ya Katoliki. Ikaja PCA, Jeshi la Wokovu, Maranatha, zote hizi ni wale walioasi Catholic. Catholic ndio ilikuwa kanisa ya kwanza duniani, imejengwa Rome. St. Peter Square ndiyo kanisa ya kwanza. Zama za Yesu hakuna Hata Jerusalem hakuna kanisa wakati huo. Ndani ya Jerusalem kuna msikiti unaitwa Baitul Muqaddas, hekalu takatifu. Iliwekwa, yani ile tu msingi wa kwanza uliwekwa na Nabii Ibrahimu, ikajengwa na Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam. Ndipo pale alipozaliwa Mariam, ndipo pale alipozaliwa Yesu, ndani karibu na msikiti wa Baitul Muqaddas ama hekalu takatifu, ambayo mpaka saa hii tunapozungumza huo msikiti uko Jerusalem, na ni msikiti Mtume Muhammad aliuenda akiwa hai, alitoka Maka akaenda kwa huo msikiti. Qur'ani 17:1. Kanisa ni za juzi, unajua zimejengwa nyingi, maana mna utaalamu nyinyi wachungaji, mna utaalamu sana wa kuzijengesha. Kanisa litajengwa na kina nani? Iyo o o o, iyo o o o, iyo. Kanisa litajengwa na kina mama, iyo o o o, iyo o o o, iyo. Mama wakisikia hivyo wanatoa pesa yote, ndio yamejaa. Teremka chini,
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, utukufu ni wake yeye ambaye
ndio utukufu ni wake yeye ambaye
alimpeleka mja wake usiku mmoja tu
aliyempeleka mja wake usiku mmoja tu
kutoka msikiti mtukufu wa Makka
kutoka msikiti mtukufu wa Maka
mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas Palestine,
mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas Palestine.
ambao tumeubariki.
Baitul Muqaddas Kiarabu, Kiswahili hekalu takatifu ambayo iko huko Jerusalem. Mpatie maiki. So misikiti iko tangu zamani, na ndio Yesu akawa akiingia, na hakuna mahala wala haipatikani, na mpango wa kuwepo hakuna mahala Yesu aliingia kanisani, hakuna. Hiyo ni proof ambayo pastor huwezi pata, na sio wewe, hata wakakusanyika wachungaji wote duniani hawawezi kutuonesha mahala Yesu alienda kanisani, wala hawawezi kuonesha neno Ukristo ndani ya Biblia. Si wewe ni Mkristo? Can you prove Christianity in the Bible? Unaweza tuthibitishie Ukristo ndani ya Biblia? If you can prove, leo nakuwa Mkristo. Unajua tusifuate vitu tu ati kiroho, roho ameniambia. Tufuate kitu kwa uhakika. Na ndio Waislamu wanaitwa alladhina amanu. Kwa nini? Wao kwanza wanafuata hoja na dalili zilizo wazi. Akijua ukweli anafuata. Muislamu sio mtu ati wa kufuatafuata kitu tu hivi. Amini. Hata viwete ni wapone hapa warukaruke. Hata vipofu ni waone hapa. Mimi siwezi kukuamini ovyo ovyo. Kwani si tumeishi kuona kina Jackie Chan, leo ni kiwete, kesho ana miguu. So mimi siwezi amini mtu alikuwa kiwete ati kwa kuoneshwa hivi ati amepona. Vile wanakuja wengi, wanakuja ndugu zako kutoka China, kutoka Amerika, mchungaji anakuja anaponya. Wakija wanakwenda huko mpira ilikuwa ikichezewa kwa crowd hiyo ya mpira. Hapo ndipo viwete wanatembea, vipofu wanaona. Kuna wagonjwa wanaenda kiwanja ya mpira, pastor. Ikiwa mtu anaponya kweli, aingie Meru District Hospital, aingie aseme in the name of Jesus, wagonjwa wa ward 1 out. Tutajua huyo kweli, huyo anaponya, huyo amejaliwa, huyo kweli, huyo ni mtu ya Mungu. Lakini sio unakuja kiwanjani huko, kiwanja ya mpira tu unaponya. Kuna wagonjwa gani huko? Huko ni wakimbiaji na wanariadha. Kwenda hospitalini ingia. Wanakujaga Uhuru Park Nairobi, ninashangaa sana. Maana ukilala kuma Uhuru Park Nairobi na Kenyatta National Hospital ni kilomita 1. From Uhuru Park to Kenyatta National Hospital ni 1 kilometer ama 2 kilometer. Pastor.